Baada ya kukamilisha mchakato wa kata Njombe mjini, sasa zamu ni kata Mji Mwema. Kata hii yenye mitaa 9 inajishughulisha kwa kilimo pamoja na biashara. Kata Mji Mwema inaendelea kuwa na changamoto za miundombinu, hasa upatikanaji wa barabara. Wakazi wa eneo hili wanasema kuwa usafiri wa baiskeli umekuwa mkombozi kwao, hasa katika kusafirisha wagonjwa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Hii ni kutokana na changamoto za kupitisha magari au pikipiki kwenye mitaa iliyoziba.
Ufunguzi wa barabara mimi nafurahi. Nafurahi kufungua barabara zote saa hizi ziwe zinapitika na kwa vizuri zaidi.
Okay. Mwanyika ameona changamoto hii na wananchi mlipaza sauti kwamba mnatamani barabara zifunguliwe, mtaa mmoja uweze kukutana mtaa mwingine, itakuwa rahisi kiasi gani?
Kwa mimi kwa kweli sio siri, nderemo vifijo vinasikika baada ya kuona kama ni mheshimiwa mbunge ameamua kufanya jambo hili. Sisi tunashukuru. Sisi tunashukuru mwandishi wa habari kwa sababu barabara ndio kila kitu. Iwe kwenye mtaa iwe kwenye ni kila kitu. Kwa hiyo tunachoshukuru sisi kama mheshimiwa mbunge ameamua kuleta na hili ndio tunavyotaka. Naweza hapo bila kupepesa macho kwa hali hii inavyoonekana mitano tena inamhusu. Barabara ndio first one, ndio kitu cha kwanza.
Okay. Kwa hiyo ikitokea ugonjwa, nyumba zifikike, ambulance haziwezi kufika, kwa mnatumia njia gani?
Baskeli za nyingine mnabeba mtu kwa baskeli, za nyingine machela. Mnabeba kwa baskeli, machela basi.
Mji Mwema hii.
Mji Mwema hii. Lakini sasa hivi safi. Kwanza nashukuru. Hata ona kazi inaendelea, barabara inazibuliwa vizuri safi. Basi na tunashukuru sana.
Unaitwa nani?
Lutengano Mbwilo.
Mkazi wa Mji Mwema.
Mkazi wa Mji Mwema.
Wakazi wa Mji Mwema wana matarajio makubwa na operesheni Mwanyika Fungua Barabara za Mitaa, kwa kuwa inaleta suluhisho la kudumu kuhusu mgawanyiko kati ya barabara na maeneo ya kiwanja.
Jina langu naitwa Otavina Yotham Kaduma. Namshukuru Mungu wanangu sana sana kwa sababu ilikuwa ni shida hata kuja kukiangalia kiwanja changu. Na ndio maana muda mwingi unakuta kwamba natakiwa kufyeka kiwanja hiki, lakini nashindwa kufika, hasa mwaka huu kwa ajili ya mvua ilikuwa nyingi, usafiri ni wa shida. Beacon iko pale, lakini watu wanapita barabara kwenye kiwanja changu. Ni kitu kingine kabisa ambacho natakiwa kumshukuru hata Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa jinsi anavyofanya kazi na wabunge wetu ili tuweze kupata usafiri.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema Leonard Mkupi anathibitisha kuwa juhudi hizi ni matokeo ya uongozi wenye uwajibikaji kwa mahitaji ya wananchi.
Mtaa wa Mji Mwema kuna barabara zilizopimwa ziko 120. Nipende kumshukuru sana mbunge Deo Mwanyika kwa kujitolea mitambo yake binafsi na familia yake ili kuweza kufungua barabara hizi ambazo zimepimwa. Ufunguaji wa barabara hizi unaenda kutoa kero kubwa sana kwenye kuondoa migogoro mtu ambaye anayejenga barabarani. Kwa sababu barabara zikishafunguliwa anajua kabisa kwamba mimi hapa nijenge, nitoe mita zangu 3 nianze kujenga nyumba. Na mtaa wa Mji Mwema utapendeza sana mtu anapokuwa anajenga kufuatana na michoro, lakini pia kufuatana sheria za ujenzi.
Andreas Mahali ni katibu wa mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Anatarajia kuwa mchakato huu utaleta mabadiliko makubwa katika eneo hili la Mji Mwema.
Kwa kweli kazi ni nzuri, kazi inaonekana, kazi inapimika. Hadi sasa mapokeo ya wananchi ni mazuri sana, na wananchi walio wengi wanasema ni kweli wamekuwa wakipita wakitumia barabara kwa kupita kwenye viwanja vya watu, lakini kupitia hii operation ya Mheshimiwa mbunge sasa barabara zimeshaonyeshwa, zinaonekana nani anatakiwa ajenge aishie wapi na nani anatakiwa apite wapi. Kwa hiyo wananchi wameipokea vizuri na wanaendelea kutoa ushirikiano mzuri sana. Hatujakutana na changamoto kwa wananchi kuhusiana kwamba labda tumekata kiwanja chake au vyovyote vile. Zaidi zaidi wao kama wananchi wanufaika wa hizi barabara wanasaidia kutuonyesha beacon, zile tuseme nini, zile alama za mipaka ya barabara. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi, wanatoa ushirikiano mzuri, lakini kazi kwa ujumla inaendelea vizuri sana na tunaamini Mheshimiwa mbunge kwa kweli anaacha alama kubwa sana katika kata hii ya Mji Mwema pamoja na kata ya Njombe mjini kwa hiki kitendo alichokifanya cha kuanzisha hii operation ya kufungua barabara. Lakini pia kuna changamoto ambayo tumeipata. Wananchi walio wengi wanadhani kwamba ni matengenezo ya barabara. Niombe wananchi walifahamu hili kwamba hii ni operation ya kufungua barabara ili moja ziweze kutambulika, pili watu wa TARURA waweze kuziweka kwenye database yao, Na mwisho wa siku watu wa TARURA waanze kuziwekea mpango mkakati wa namna ya kuzitengeneza katika viwango stahiki ambavyo ni rafiki kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwenye makazi ya watu. Lengo la kwanza kwa hii operation Mwanyika Fungua Barabara, chanzo chake ni mikutano yake ya hadhara ambayo amekuwa akiifanya. Wananchi wamekuwa wakimlalamikia kama mbunge kwamba maeneo mengi barabara hazijafunguliwa, wanapita kwenye viwanja vya watu. Sasa mheshimiwa mbunge kadri alivyokuwa akifanya mikutano, anaona kila mahala anapokwenda anakutana na hiyo changamoto. Basi akakaa akatafakari, akaona kweli yafaa, hebu tuone namna nini kiweze kufanyika. Ushauri alioupata kutoka kwa wadau mbalimbali ni kwamba zile barabara zilizopimwa zionyeshwe, na ndio mbunge akaja sasa na hii operation Fungua Barabara.
Injinia Malunde anayesimamia kikamilifu ufunguzi wa barabara za mitaa hii hapa Mji Mwema anakiri kuwepo changamoto za kukutana na upinzani kutoka kwa baadhi ya wanajamii, licha ya wengine kuhitaji barabara zifungue mitaa hii.
Kwa kweli sasa hivi bado tunaendelea na kazi, ila kuna baadhi ya sehemu tunakutana na vikwazo, tunakuta kuna mashamba watu wamelima, kuna watu wengine wametupa mawe barabarani, inabidi tushirikiane nao, tunafanya kazi vizuri. Kufungua unaonyesha kwamba barabara zinapita hapa. Kutengeneza ni lazima tungeweka aidha changalawe au lami. Kwa sababu ukimwambia mtu tunatengeneza barabara huwezi kusema unatengeneza namna hii. Lazima uwe ifikie kiwango cha changalawe au kiwango cha lami. Ndio matengenezo. Lakini tunafungua, tunaonyesha njia ambayo barabara zitakapopita, ili TARURA nao waziweke kwenye bajeti kwamba kuna kilomita ngapi au tunahitaji baada ya kutaka kutengeneza tuwe na material kiasi gani, tutahitaji hivi, ndio maana yake. Mwenendo wa kazi ni mzuri kwa sababu kwanza ushirikiano ni mzuri, tumeshirikiana na wenyeviti pamoja na katibu wa mbunge, tuko naye sambamba Mr. Mahali. Tumeshukuru sana kwa ushirikiano kwa sababu kazi kama hizi zina mambo mengi. Unaweza kukuta wananchi wakakataa kabisa kwamba usipitishe barabara hapa, lakini kufuatana na walivyo wenye viti walishawaelimisha wananchi, hakukuwa na matatizo makubwa sana. Vipingamizi vipo, lakini sio vya vikubwa ambavyo vinaweza kutotuzuia kutoendelea na kazi.
Hemedi Ndile ndiye opareta au dereva wa greda anayefanya kazi ya ufunguzi wa barabara hizi katika kata Njombe mjini na kata Mji Mwema. Anatujuza tofauti wa kazi kati ya kata Mji Mwema na kata Njombe mjini.
Hizi sema huku kwa sababu ni pori inakuwa majani mengi, na kule nyingi nyingi zinakuwa gadaki nyepesi, lakini kunakuwa kidogo na mawe kidogo. Lakini changamoto ziko vile vile tu. Huwezi ukakuta laini kote moja kwa moja, lazima ukutane na ugumu kidogo na laini kidogo.
Operesheni Mwanyika fungua barabara za mitaa katika hatua ya kwanza inahitimishwa hapa katika kata Mji Mwema kwa kufungua takriban kilomita 20 za barabara kwenye kata mbili, kata Mji Mwema na kata Njombe mjini, ambayo tayari kazi imekamilika. Kufahamu ni wapi zamu inafuata, endelea kwa karibu na Kings Digital ya Kings FM. Kwa niaba ya timu nzima iliyo nyuma ya kamera, mimi ni Steven Ngole.